Siku yetu ya leo tuliandaa siku maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto ili kuweza kuwaeleza na kuwaelewesha kuhusiana na masuala ya dawati la jinsia. Tumewafundisha vitu vingi, tumeelekeza vitu vingi, lakini zaidi tulibezi katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo tunavyozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia tunagusa pande nne, kwamba ili wewe ukatili basi lazima uguse katika hizo pande nne. Aina za ukatili wa kijinsia. Aina za ukatili wa kijinsia kama nilivyokwisha eleza hapo awali zipo nne. Kuna ukatili wa kimwili, kisaikolojia, kingono pamoja na kiuchumi. Tumejitahidi kuwaeleza watoto wetu kwamba waelewe katika familia wakiona vitu wanavyofanyiwa tofauti, vitu hivyo vinaweza vikaambatana na vitu kama vipigo, kusukumwa, kuchomwa moto, kukatwa viwembe, visu, kuloweshwa maji. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni ukatili wa kimwili. Pia tujaribu kugusia ukatili wa kisaikolojia. Ni kitendo chochote ambacho mtu anafanyiwa kumwathiri kiakili. Kwa hiyo mtoto akifanyiwa kitu chochote ambacho kinaweza kumwathiri kiakili, huo ni ukatili wa kisaikolojia. Vitu hivyo vinaweza vikaambatana na kubezwa, kufokewa, kutengwa, kutukanwa, kusukumwa. Kwa akifanyiwa vitu kama hivyo, katika akili yake inamtengenezea kwamba ni ukatili, anahisi kwamba anafanyiwa kitu tofauti. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea watoto wetu wakiona vitu kama hivyo waweze kuripoti haraka ili kuweza kushughulikia masuala haya. Pia kuna ukatili wa kingono. Ni vitendo ambavyo mtu anafanyiwa, kwa mfano kubakwa. Mtu anapokuwa amebakwa, anapokuwa amelawitiwa, huo ni ukatili wa kingono. Hususan katika mkoa wetu wa Iringa tumeona hivyo vitu vimekuwa vikitrend sana. Kwa hiyo tumeona kuna tija sasa ya kuwapa watoto wetu elimu waweze kuelewa kwamba ukatili wa kingono ni kitu gani, na tumejitahidi kuwaeleza viashiria, vitu ambavyo wanaweza wakaviona wakajua kwamba huu ni ukatili wa kingono. Tumejipanga kuandaa programu ya kuwaita wazazi wote kukaa nao sehemu moja na kujaribu kuwaeleza ukatili ambao wanafanyiwa watoto manyumbani, ili waweze kuwa aware na hicho kitu wasije wakafanya kwa watoto wao. Maana tukitoa elimu kwa watoto bila kwa wazazi tunakuwa tujafanya kitu. Kwa hiyo tuna haja ya kuita wazazi kuongea nao ili wawe aware katika hilo.
Serikali ya Muungano wa Jamhuri wa Tanzania inashirikiana au inatumia chombo chake cha Jeshi la Polisi kuhakikisha inatoa elimu, na sisi wadau kama taasisi ya kiroho tunashiriki sasa kuiunga mkono serikali mahali ambapo haiwezi kufika, na sisi tunafanya kazi pamoja na serikali na vijana, lakini hasa kwenye taasisi kufichua matatizo, lakini pia sisi ni sauti ya wale wasiokuwa na sauti, the voice of the voiceless. Mambo mengi yanatendeka, labda mtoto mdogo amebakwa au amefanyiwa ukatili, hawezi kujisemea, lakini ninapoona mimi ninatoa sauti kwa ajili yake yeye, nikishirikiana na jeshi la polisi. Ndio maana leo naniona kama mdau nipo kushirikiana na wao na kujifunza zaidi namna masuala haya yanavyoendeshwa na kesi zake zinashughulikiweje mpaka kuhakikisha mtuhumiwa anatiwa mbaroni. Maoni yangu kama mdau nisemee hasa kwa upande wa hivi vikundi vya dini, kwa Wakristo pamoja na Waislamu, elimu hii ya ukatili wa kijinsia iendelee kutolewa na kuwafikia hasa makanisani. Naweza nikatolea mfano kanisa la Kilutheri la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wao wameshaandaa toka mwaka 2019 baada ya kesi hizi kuwa nyingi za ukatili. Kwa hiyo wakatengeneza mtaala ambapo kwenye zile siku 16 za kupinga ukatili wanahakikisha kila kanisa linafundisha masuala haya ya ukatili kanisani. Kwa hiyo elimu hii sasa inafika kanisani na sio kuiachia serikali. Kwa hiyo na mtaala wake upo na ni moja ya kalenda kwa kila mwaka lazima wafanye vile. Kwa hiyo nitoe la au niombe sasa kwa taasisi zingine kama BAKWATA, lakini pia kama TEC na makanisa ya Kipentekosti kwamba na wao waone mwamko wa kuhakikisha wanaitoa elimu hii ili tufikie Tanzania isiyokuwa na ukatili wa kijinsia na isiyokuwa na ukatili kwa watoto.
Leo nimepata elimu kuhusu ukatili na tumejifunza ukatili, na kuna aina nne za ukatili ambazo ni za kisaikolojia, kiuchumi, kingono na kimwili. Nilikuwa sizijui ila leo nimeweza kuzitofautisha na nazijua. Elimu hii ni nzuri, itanisaidia mimi na watoto wenzangu na marafiki zangu. Nashauri pia elimu hii ifanyike kote Tanzania nzima, ili watu waweze kujua na waweze kukinga na kujilinda kuhusu mambo hayo, na ahidi nitaitumia vizuri elimu hii.
Nimejifunza pamoja na watoto wenzangu na hili somo nimelipenda. Tunatakiwa tujikinge na huu nanilio, hata watoto wenzangu nawaambia wajikinge kwa ajili ya huu ukatili. Ukatili huu ni mbaya sana, hutaweza kutusaidia hata mashuleni. Mwalimu wangu na imani kanipa somo zuri, tunaweza tukajifunza vyema.
Hii program imefanyikia hapa bwalo la polisi, ambapo pia ni eneo la kambi ya polisi ambapo tunaishi askari. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu tumeona watoto wetu wapo sasa hivi kambini kwa ajili ya likizo fupi. Kwa hiyo tukaona tutumie wasaa huu. Kwa kawaida huwa tunafanya elimu kwa watoto, tunapita mashuleni, tunapita mitaani, tunapita maeneo mbalimbali hadi makanisani, sehemu tunazopata fursa. Lakini pia tumekuwa tuna kawaida ya kuelimisha pia watoto wetu sisi wenyewe, kwa sababu tunaweza tukaenda kuelimisha kwa wenzetu watoto wetu tena na sisi huku wakafanya vitendo vya ukatili. Kwa hiyo na sisi watoto wetu tunatamani wakawe mabalozi huko mashuleni wanakoenda, huko wanakokutana na watoto wenzao. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwafundisha watoto wetu kuwaweka vizuri, lakini pia tunawafundisha watoto wa mitaani na watoto. Tunachotaka sisi, lengo letu ni kwamba watoto wajitambue, waweze kujitambua na waweze kujisimamia. Akifanyiwa vitendo vya unyanyasaji, awe mzazi, awe mwalimu, au nani, mtoto mwenyewe awe anajua kwamba huyu mama amenipiga hivi, ama huyu baba hajanipa hata mahitaji, hichi anachonifanyia amekosa, tatizo lolote linamtatiza, asione kwamba kuna mtu yuko juu ya sheria, hata kama ni mzazi wake, hata kama ni mwalimu wake, hata kama ni rafiki yake, hata kama ni mtu amemuona anatisha kwa aina gani, lakini ajue kabisa ipo sehemu ambayo anaweza akatoa malalamiko na akasaidiwa. Ndio lengo kubwa. Wito wangu kwa wazazi na walezi ni kuhakikisha tu wanakuwa wana uangalizi wa jirani kwa watoto, kwa sababu watoto na kuwa wadadisi pia na kuwa wafuatiliaji. Mtoto akikwambia anaenda shule, anaenda wapi, tujitahidi tuwe wafuatiliaji. Lakini pia unatakiwa uwe mdadisi, hata mtoto akiwa ana rafiki ujue kwa nini mwanangu anampenda huyu, kwa nini huyu anafanya naye nini, kutokana na kesi ambazo tunazipokea, kwa sababu watoto wengi wanafanyiwa na watu wanaowaamini. Kwa hiyo mtoto ukiona amemwamini sana mtu, lazima umpe tahadhari pia mtoto, lakini pia ujaribu kufuatilia kabla haujamkosesha imani na yule mtu. Mtoto mwenyewe ajue ni namna gani atajilinda, ajue mipaka yake hata kwa mtu anayemwamini. Kwa wale ambao watakuwa wanafanya ukatili kwa watoto, wajiandae tu kukutana na mkono wa sheria. Lakini pia tunaendelea na misako na doria mbalimbali ambazo tunashirikiana na askari wenzetu wa vitengo vingine kuhakikisha usalama, mazingira salama kwa mtoto. Lakini pia tunaendelea kushirikiana na wadau kama ambavyo wadau wetu mko hapa. Tuna Radio Furaha naiona, Makutano TV na wadau wengine wote wa karibu ambao wote tunafanya kazi hii ya kuhakikisha tunapinga ukatili kwa watoto wetu.